Kwa hiyo ndugu msikilizaji wangu, hapo ningependa sasa tuanze katika kufafanua. Nimejaribu kueleza aya kuu inayokigawa kitabu hiki, lakini sasa ningependa twende kipengele cha pili. Kipengele cha pili ni kutaka nikufafanulie kuhusu haya makanisa saba. Lakini kabla sijaenda makanisa yale saba, ngoja nikuonyeshe sura ile ya kwanza mstari wa 12, mambo aliyoyaona Yohana sasa. Maana ameambiwa mambo uliyoyaona, mambo aliyoyaona Yohana. Mstari ule wa 12, sura ya kwanza mstari wa 12. Nikageuka niione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto. Mstari wa 15, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. 16, naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua likang'aa kwa nguvu zake. 17, nami nilipomwona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Haleluya! Kumbe tunamuona Yesu sasa hapa anayezungumziwa hapa kwamba uso wake ulikuwa kama jua, uling'aa kwa nguvu sana. Huyu ni Yesu Kristo. Na miguu yake ilikuwa kama shaba iliyosuguliwa sana. Huyu ni Yesu Kristo wakati anamtokea Yohana. Na tuliona kuhusu vinara saba vya taa, vinara vya taa saba vya dhahabu, na nyota saba na malaika saba wametajwa hapa. Sasa tunaweza tukaona vile vinara ni makanisa yale saba ambayo yalikuwa katika Asia Ndogo, na nimesema ndio ambao walikuwa ni walengwa katika kuandikiwa kitabu hiki cha Ufunuo, ndio waliokuwa walengwa. Lakini tunaposoma malaika saba hawa ilimaanisha ni wale viongozi wa yale makanisa. Kisikia kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso, ni kiongozi wa lile kanisa. Tunaweza tukasema tu malaika ni wale ambao viumbe wa kiroho ambao hatuwaoni kwa macho ya kawaida, lakini pia malaika ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ni malaika na ndio walioandikiwa. Tutakwenda kuona hatua kwa hatua tunavyoendelea na somo letu. Na hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza, mambo uliyoyaona. Lakini mambo yaliyopo yalihusu makanisa saba. Haya makanisa saba yametajwa katika sura ya kwanza mstari wa 11, ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo ukayapeleke kwa hayo makanisa saba. Yametajwa Efeso, Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Haya ndio makanisa saba ambayo yaliandikiwa kitabu cha Ufunuo. Na nini tafsiri ya haya makanisa saba? Makanisa saba haya, pamoja na kwamba yalikuwa ni makanisa halisi yaliyokuwepo, lakini yaliwakilisha kitu fulani. Yaliwakilisha nini? Yaliwakilisha vipindi saba vya historia ya kanisa.
Unajua kanisa mpaka kufikia leo tulipofikia, kanisa kama eklesia, mwili wa Kristo, limepita katika vipindi saba. Na mimi sisiti kusema kipindi hiki tulicho nacho ndio kipindi cha saba ambacho ndio cha kanisa la Laodikia. Tutakwenda kuangalia maandiko na tutaelewa vizuri sana kwa nini ninasema maneno ya namna ile. Kwa hiyo makanisa saba yalitangaza au yaliwakilisha vipindi saba vya historia ya kanisa. Okay. Tunaanza kuona sasa sura ile ya pili. Sura ya pili tuanze kuangalia kanisa baada ya kanisa na ujumbe ambao kila kanisa limepewa na inawakilisha kipindi gani cha historia ya kanisa na kwa nini, na kama wasingetii adhabu yake ni nini, na kama wakitii maagizo baraka yake ni nini. Yote haya tutakwenda hatua kwa hatua. Hata kama tutaweza kumaliza, labda tusipomaliza makanisa yote saba, tutaendelea kipindi kijacho, lakini lengo ni kwamba tufike mahali kila kitu kieleweke vizuri. Sura ya pili sasa, mstari wa kwanza na mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Biblia inasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika. Kwa hiyo hapa tunaanza kulichunguza kanisa la Efeso. Haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Mstari wa pili anasema, na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Mstari wa 7 sasa napomalizia, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Amen. Tunaliona kanisa la Efeso. Neno Efeso, jina hili Efeso, tafsiri yake ni kupendeza. Kupendeza. Na ujumbe walioupewa hawa ni kwamba umeuacha upendo wa kwanza. Umeuacha upendo wako wa kwanza. Kumbe kanisa la Efeso, kwa nini wanaambiwa wameuacha upendo wa kwanza? Kanisa la Efeso liliwakilisha kanisa la kwanza kabisa, lile la mitume la mwaka 32 baada ya Kristo mpaka mwaka wa 100, kipindi hicho cha baada ya Kristo tunaandika BK. Kanisa la mitume hili ambalo liliongozwa na mitume, sio kanisa hili linaloitwa kanisa la mitume naloliongelea, hapana. Nazungumza kanisa ambalo lilikuwepo kipindi mitume wako hai na wanafanya kazi, mitume wanasimama, mitume wanahubiri, mitume wanaombea, mitume wanakemea uovu, mitume wanatia moyo. Kipindi kile kanisa mitume bado wako hai. Ni kati ya mwaka 32 mpaka mwaka wa 100. Ilikuwa ni kanisa ambalo lilitokea kumpenda Mungu sana. Kanisa hili ambalo lilisimamiwa na mitume lilipokea nguvu za Roho Mtakatifu, wakafanya kazi ya Mungu kwa bidii zote. Unaweza kuona kanisa lile lilivyopata changamoto, lilikuwa na taabu. Katika sura ya mstari wa pili anasema, nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, Unaona, kumbe lilikuwa ni kanisa linalopita kwenye taabu, lakini bado lilikuwa na subira. Ni kipindi kanisa linapita kwenye changamoto na misukosuko na kusumbuliwa. Kusoma Matendo ya Mitume utaona namna gani ambavyo mitume wamekuwa wakikamatwa, wanafungwa, wanapigwa. Kina Petro wamekufa, kina Paulo wamekufa, kwa sababu ya Injili tu. Na hata na wengine wengi ambao wamejitoa kufanya kazi ya Mungu kwa ujasiri na kwa kumtegemea Mungu. Hawakutukana mtu, hawakuiba cha mtu, hawakufanya chochote, lakini bado walisumbuliwa sana sana sana. Na katika suruba ile wanakatazwa wasilitaje jina la Yesu, wasihubiri habari za Injili, bado wao walikuwa na subira. Kusoma Matendo ya Mitume 5:29, wamefika mahali wanasema inatupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu, maana waliona ni afadhali wafe kuliko kuweza kumsaliti Mwokozi ambaye ni Yesu Kristo. Ndugu mtazamaji wangu, wewe uliyeokoka, yamkini unapatwa na changamoto kidogo, pengine kwenye wokovu wako au kwenye huduma yako, unachekwa, unadharauliwa. Kuna mahali pengine wanayachoma makanisa, kanisa linajengwa wanatia moto. Au pengine imefika mahali mme wako amekuacha au familia wamekutenga kwa sababu tu umeamua kuokoka. Mimi niseme Yesu anaiona taabu yako na anaijua shida unayopitia, lakini anatamani kuiona pia na subira ulionayo. Kanisa lile la kwanza tunaona walifika mahali wakapoa, maana walitawanyika. Mitume wakabaki Yerusalemu, watu wengine wakaenda huko Samaria na sehemu mbalimbali za dunia, wakatawanyika. Ilikuwa ni kudhoofika kwa sababu ya changamoto. Kina Yohana ambaye pia alikuwa ni mtume, alifika mahali akahamia huko Efeso, mpaka anakuja kupelekwa Patmo, alikuwa anaishi na yeye Efeso hapa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yalilidhoofisha kanisa, na ndiyo maana Yesu anawaambia, anasema yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Lazima awatie moyo. Kuna kitu ambacho nitaka nikizungumzie kidogo, ni pale katika mstari wa 7. Anasema, lakini unalo neno hili ya kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, matendo ya Wanikolai ambayo na mimi nayachukia. Matendo ya Wanikolai. Katika sura ya 2 mstari wa 15 anasema, vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikao mafundisho ya Wanikolai. Kuna wengine walikuwa bado wanashika mafundisho ya Wanikolai, lakini kanisa la Efeso liliyachukia mafundisho na au matendo ya Wanikolai. Wanikolai asili yao ni nini? Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia sura ya kwanza mstari wa kwanza au aya ya kwanza, unaona mitume walifika mahali wanasema hatupaswi sisi kuliacha neno la Mungu na kwenda kuhudumia mezani. Kwa hiyo wakaweka mashemasi 7. Katika mashemasi 7, shemasi wa mwisho kutajwa katika orodha ile aliitwa jina lake Nikolai. Nikolai aliwekwa na yeye awe mmoja wa mashemasi pale Yerusalemu ili kuwasaidia mitume wafanye kazi yao. Anasema mstari wa 4, anasema na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. 5, neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, mtu wa kwanza, Filipo, Prokoro, Nikanori, Timoni, Parmena na Nikolao. Unaona, Nikolao ambaye alikuwa ni mwongofu wa Antiokia. Unajua, baadaye tutakuja kuona au tutakapojifunza kitabu cha Matendo ya Mitume, Antiokia ilikuja ikawa baadaye kituo cha umishonari cha Paulo. Lakini huyu Nikolai inavyoonekana ni kwamba alikuja akaasi imani, akaacha kabisa imani ya kweli ya mitume, akaanza kufundisha imani yake, akaanza kuhalalisha maanake alianzisha na yeye dhehebu lake ambalo hili dhehebu lilikuwa linaruhusu kula nyama ambazo zinatolewa kwa mizimu. Sijui kama Kiswahili kitaeleweka, mizimu au niseme miungu, wale wanaoenda kutambikia, wanaenda kutambikia, alafu zile nyama anasema kuleni tu, hamna shida. Yaani kwa maana kwamba na wao wale kwa taratibu zile zile za kutambikia miungu ya kipagani. Lakini pia huyu alifika mahali akaanza kuruhusu uzinzi. Kaona uzinzi ni kitu kizuri tu, kama wengine leo ambavyo wanaendeleza mafundisho ya kwamba kisha muamini Yesu hatukizini, hatukinywa pombe, hatukivuta sigara, hakuna tatizo, mbinguni utakwenda. Na unashangaa ambao wanafundisha hayo mambo leo, si ajabu walikuwa ni viongozi au watumishi wazuri kwenye imani za kweli, lakini wameondoka wakapokea mafundisho potofu, na tunaita haya katika Timotheo, anasema ni mafundisho ya mashetani. Wanaanza kubadilisha mfumo wa mafundisho ya kweli ya neno la Mungu. Nikolai ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo kanisa la Efeso lilikataa kabisa kukubaliana na mafundisho ya Wanikolai, ambapo Nikolai alikuwa ni shemasi aliyeasi. Basi mimi niishie hapa kwa sasa, nitaendelea na makanisa mengine. Nimeeleza tu kanisa moja la Efeso, na tutajifunza kuhusu makanisa mengine hatua kwa hatua. Ubarikiwe na Bwana. Amen.